Sana, ushindi mkubwa kweli kweli, ushindi wa magoli matatu ugenini sio jambo dogo. Mechi ilikuwa ngumu, mwenyewe mmeona. Kipindi cha kwanza Coast walikuwa bora sana, ikatutia pressure kubwa, tukaanza kuingiwa na wasiwasi, pengine mambo yatakuwa magumu, lakini mawaidha ya mwalimu Juma Mgunda kwenye half time yakaweza kubadilisha morali na ufundi wa wachezaji, na hatimaye kipindi cha pili vijana wakaturejesha mchezoni, tukapata goli tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa sababu tulihitaji kutengeneza consistency, tulihitaji kutengeneza mwendelezo kwenye kila mchezo. Tulishasema inakuwa haina maana kama umecheza Moshi umeshinda bao tatu, alafu unakuja Tanga unapata sare ama unafungwa, tayari unawatia mashaka mashabiki wako ya kwamba timu yetu ni kama homa ya vipindi ama kama umeme wa mgao, leo upo kesho haupo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kushinda hii leo ili kuwapa confidence mashabiki wetu ya kwamba popote tunapocheza tuna uwezo wa kushinda, na ndio maana tumemkanyaga mtu goli tatu zile zile ambazo tumezipata pale Moshi, lakini safari hii tumepunguza zaidi makosa, imekuwa 3-0, maridadi kabisa.
Msemaji, baada ya mchezo wa leo tunaoshuhudia Moses Phiri Jenerali anatimiza goli 10. Uliwahi kusema kwamba huyu ndiye atakayemaliza kuwa top scorer, ndio anatujibu kwa vitendo.
Na ilikuwa bado kidogo aandike hat-trick, na basi tu mipango haijakuwa vile, lakini amefunga goli mbili, tumefurahi. Na niseme tu ya kwamba kuanzia sasa ni ruksa ndugu zangu wa Tanzania kuanza kumuita Moses Phiri ni top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tunasubiri kumkabidhi tu kiatu, lakini hakuna wa kumzuia Moses General Phiri. Leo kaweka mbili safi, tumefurahi.
Baada ya pointi hizi tatu tunashuhudia Simba ipo kileleni. Msimamo wa ligi. Au fahamu msemaji?
Au ulikuwa hujui?
Mimi naangalia, mimi nashinda tu.
Uko uoni?
Hata siangalii.
Basi nakupa habari, mnaongoza ligi kuu.
Tumefurahi. Of course tumemisi kukaa pale juu na ndio eneo ambalo linatuhusu wana Simba, lakini bado hatujaridhika sana kwa sababu anayecheza mwingine akishinda maana yake anatushusha. Tunachokihitaji ni kujimilikisha lile eneo. Kwa hiyo tumeshinda leo, tuna jukumu la kwenda kushinda michezo mingine ambayo iko mbele yetu.
Ahmed, wanasema mwanaume wa Dar es Salaam huwa hali njaa, huwa muda wote anatafuta na kuweza kupata kile ambacho anakipata, na ameonyesha hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Mategemeo yenu katika mzunguko wa pili ni yapi kuelekea katika msimu huu 2022-2023?
Maswali ya mzunguko wa kwanza yameisha.
Ulikuwa
Maswali ya mzunguko kwa
Okay.
ni mzunguko wa aina gani?
Tumalize kwanza.
Bwana, mmemaliza leo mchezo wa mwisho, ulikuwa ni mzunguko wa aina gani?
Umekuwa ni mzunguko wenye chungu na tamu ndani yake. Kuna wakati tulifurahi na kuna wakati tulihuzunika. Kuna wakati tulipata matokeo mabaya yakatuhuzunisha, yakatuumiza moyo, na kuna wakati tulipata matokeo mazuri tukafurahi. Tumemaliza round ya kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho ametujalia. Tunakwenda kujiangalia, kujifanyia assessment, wapi tumeanguka, wapi tuboreshe. Na uzuri ni kwamba round ya pili inaambatana na dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo pale ambapo panavuja tunakwenda kuziba, tuingie round ya pili tukiwa na kikosi ambacho kina ufiti kwa 100%, kwa sababu raundi ya pili ndio raundi ya mwisho, ndio raundi ya kwenda kuamua hatima ya kila timu. Sasa kwenye kuamua hatima lazima uamue hatima ukiwa na uhakika na timu yako.
Salamu ya mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakiwasapoti kila ambapo mnakwenda.
Kwa kweli tunawashukuru sana, na hata ukitazama hii leo Tanga, sehemu kubwa ya mashabiki ni walikuwa wa Simba Sports kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Dar na kutoka Tanga, huko Tanga ndani ndani huko West ndio Tanga Tanga ndani ndani huko Lushoto wapi, wote wamekuja kuiunga mkono Simba Sports Club. Tumekuwa bora sana na tunakuwa bora sana kwa sababu ya uwepo wao mashabiki wetu. Na Simba ndio timu pekee ambapo katika viwanja vya mikoani inajaza uwanja. Fanya utafiti, timu nyingine zikienda mikoani viwanja havijai, ni Simba Sports peke yake. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba mashabiki wana imani na timu yao, na leo wamekuja Tanga, watakwenda Moshi, watakwenda Arusha, watakwenda Mwanza, watakwenda Kagera, wako pale kwa ajili ya timu yao, na sisi tunawapongeza, wanatupa nguvu na tunapigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanacheka wao mwishoni.
Wakati unazungumza naye Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda amethibitisha mwenyewe kwamba hakuwahi kuwa mpinzani wa Coastal Union. Kwa mara ya kwanza akiwaongoza kikosi cha timu yenu anakuwa mpinzani wa Coastal Union na anafanikiwa kupata ushindi, tena ushindi mnono. Kwenu ninyi mnajivunia namna gani?
Neno mshindi mnono limenifurahisha kwa sababu lazima utofautishe ushindi huu wa Simba Sports na ushindi wa ungaunga mwana wa timu nyingine wa offside nyingi na penati nyingi za hila pamoja na dakika 200 za kuwachezesha watu. Ushindi huu wa Simba Sports Club ni ushindi mnono kwa sababu ndani yake umejaa vitu vizuri. Tumemwona Chama hii leo akifanya mambo yake, Moses General Phiri tumemwona, Mwamba Mzamiru Yassin, John Papa Bocco. Kwa hiyo ni mshindi mnono na ni ushindi mzuri. Ni tofauti kabisa na ushindi wa timu nyingine. Tulijua tu Mwalimu Juma Mgunda angefanya vizuri hii leo na alihitaji, unajua amekulia hapa, wameshamzoea, wanamchukulia poa poa. Kwa hiyo alikuwa anakuja hii leo kuonesha kosa kwamba mimi ndio Juma Mgunda, Pep Guardiola, mzee wa jinsi pana, na akawapigia mpira mkubwa. Wao wenyewe Coast wameenjoy. Tumewafunga lakini wameenjoy kwa sababu baada ya mechi umeona wanapiga makofi ya kwamba tumepigiwa mpira mkubwa dakika 90 kamili, sio 250 kama za timu nyingine wanazocheza.
Zile jinsi ambazo umeahidi kwamba akifika Dar es Salaam anakwenda kuongeza sasa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, zinaongezeka ngapi kulingana na idadi ya magoli au?
Begi zima hilo.
Msemaji, baada ya kushuhudia mwajilio wa tenda ya keki, lakini pia mwanzilishi wa mashairi ya Unbeaten, tunashuhudia sasa hivi kuna gitaa pale linapigwa kuelekea shughuli ya Unbeaten.
Tuzungumze boli, mambo ya kitoto hayo.
Baba, unataka kuzungumzia gitaa?
Timu ya mpira ifanye vitu hivyo.
Mashabiki wa Simba wanaruhusiwa kwenda kumwagilia moro.
Yes, and that's very important notice to say. Tumeshinda na hatuondoki leo. Niwaambie tu mashabiki wetu wa Simba ambao wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, hatuondoki. Tunaendelea kumwagilia moyo katika mitaa mbalimbali ya hapa Tanga. Tunakunywa njari na Alkasus mpaka asubuhi, tunafurahia ushindi wetu. Insha Allah pakikucha asubuhi hatuna tunachowahi Dar es Salaam. Ni muhimu watu wakaelewa hilo. Mchezo unaofuata ni mpaka tarehe 10 huko tena ya FA. Kwa hiyo tunabaki Tanga hapa, tunamwagilia moyo, tuna enjoy. Unajua ushindi sio jambo dogo. Ushindi sio jambo dogo kwa sababu ukitaka kujua kupata ushindi na raha yake twendeni Mbarali.
Bwana, shukrani sana.
Tumemaliza bwana?
Tumemaliza. Au kuna salamu
Maswali yameisha kabisa.
Au una salamu na kutuma?
unataka kutuma? Au kuna salamu unataka kuzituma?
Sababu leo ndio umemaliza mzunguko wako wa kwanza.
Umeisha mzunguko wa kwanza, tunakwenda mzunguko wa pili, na mzunguko wa pili tunakwenda kuanza na wale wale ambao tulianza nao mzunguko wa kwanza, kwa maana Geita Gold tukamnyoa nyumbani kwetu Dar es Salaam. Tunakwenda kwao Mwanza. Of course ni mechi ngumu. Mwaka jana msimu uliopita hatukuwafunga pale nyumbani kwao, ilikuwa ni sare, lakini hii ni Simba mpya, ni Simba ambayo ina malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kituo kinachofuata ni Geita Gold, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Niwaambie tu wakazi wa Mwanza, Geita, Musoma, Bariadi, Simiyu, Simba yao inakuja huko kwa ajili ya kuja kutafuta alama tatu.
Kila la heri.
Asante. Leo maswali mafupi sana.